Habari ya jioni mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Rigathi Gachagua bado anapendwa na watu wa Mlima Kenya kwa sababu yale yote ambayo aliweza kuyapitia mpaka yakasababisha yeye aweze kufanyiwa impeachment, alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kutetea watu wa Mlima Kenya. Alikuwa anatetea watu wa Mlima Kenya waweze kutengenezewa bei ya maziwa, bei ya kahawa, watengenezewe barabara, maendeleo yaende kule Mlima Kenya. Na hiyo yote ni kwa sababu Mlima Kenya iliweza kuchangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Kwa hivyo kama shukran, pengine kuna maagano ambayo William Samoei Ruto ama promises ambazo alikuwa amewaahidi watu wa Mlima Kenya endapo atashinda kile kiti cha urais cha mwaka wa 2022. Lakini baada ya kushinda kile kiti inaonekana aliacha kufanya yale mambo ambayo alikuwa amewapromise watu wa Mlima Kenya, na Rigathi Gachagua akabaki kama kiongozi peke yake ambaye alikuwa anamkosoa William Samoei Ruto na kumkumbusha vile ambavyo anastahili kupeleka maendeleo kule Mlima Kenya. Lakini William Samoei Ruto inaonekana hakupendelea hiyo advice ya Rigathi Gachagua kuhusiana na kufanyia watu wa Mlima Kenya kazi yoyote, na ndio manake aliweza kufanyiwa impeachment na akatolewa ndani ya serikali. Lakini bado ground inamkubali Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua yeye alikuwa anapenda kusikiza ground vile ambavyo wananchi wanasema, na ni support yake ya wananchi iliweza kumsababisha aweze kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye badala ya kupanga vile ambavyo watafanya mambo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, yeye alikuwa anaenda kinyume na zile ajenda ambazo zilikuwa zinapangwa na William Samoei Ruto. Na mtazamaji, sasa Rigathi Gachagua ametoka na watu wa Mlima Kenya wanatarajia mambo mazuri kutoka kwake, wanangoja aweze kuwapea mwelekeo kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu bado wanaamini ya kwamba yeye ndio kingpin wa Mlima Kenya. Bado hawajaweza kumkubali ule Kithure Kindiki kama daraja lao kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo bado wanamtambua Rigathi Gachagua, na sasa hivi watu wengi wa Mlima Kenya wanamsupport Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wanangoja aweze ku-announce the next move ama ni nini ambacho atakuwa anapanga kabla ya pale mwaka wa 2027. Kumbuka awali mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikuwa amejaribu kumuomba msamaha Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Amuombe msamaha kwa mambo yote ambayo amewahi kumsemea, matusi yoyote ambayo amewahi kumtusi na chochote kile ambacho aliwahi kuzungumza akikamkwaza Uhuru Kenyatta. Aliweza kuomba msamaha baada ya kuona vile ambavyo alianza kugeukwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ambayo pia alikuwa ameonywa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo huenda kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kuja kutengenezwa hapa Mlima Kenya, pengine chama kikubwa cha kisiasa. Pengine Rigathi Gachagua anaweza kujiunga na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watafute president ambaye atakuja kuwakilisha watu wa Mlima Kenya na mambo kama hayo. Ndio mambo ambayo watu wa Mlima Kenya wanayatarajia kwa sasa hivi. Na pia Wakenya wengine wanatarajia pengine Rigathi Gachagua atatengeneza chama kimoja cha kisiasa na kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, kina Martha Karua ambao kwa sasa hivi wamejiondoa kwa ule muungano wa Azimio la Umoja ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga. Na hii ni baada ya Raila Amolo Odinga pamoja na chama chake cha ODM kutengeneza serikali na William Samoei Ruto, kwa sababu tunaweza sema ni chama cha ODM peke yake, hakuna mtu yoyote kutoka vyama vingine vya kisiasa ambavyo vimeunganisha Azimio aliweza kupata nafasi wakati William Samoei Ruto alitengeneza broad based government. Ni watu tu wa ODM ambao wanaongozwa na Raila Amolo Odinga waliweza kupata zile nafasi. Na mtazamaji, siku ya leo Rigathi Gachagua amejitokeza tena na ameendelea kuwapea Wakenya matumaini ya kwamba wasikuwe na wasiwasi, mambo iko sawa, wasilete fujo. Atakuwa ana announce what next, atakuwa anatangaza ni nini ambacho atakuwa anakipanga kwenye ulingo wake wa kisiasa na vile ambavyo atapambana na hii serikali ya William Samoei Ruto, serikali ambayo imeweza kumsaliti pale mwaka wa 2027. Nataka nikupe fursa uweze kumsikiza Rigathi Gachagua vile ambavyo amezungumza siku ya leo, lakini kabla sijakuwekea huu mkanda wa Rigathi Gachagua, na kuomba mtazamaji wangu uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza ya kuzipata habari punde tu zinapotendeka.
I want to tell our people, much as difficult things are economically, just work hard. Work hard and be honest. Some of us have gotten in a lot of trouble because of being truthful. But I want to tell you, even the Bible says, the truth shall set you free. So as I wind up, so that I introduce the leaders here, I want to tell the people of our region not to get worried. Many people are calling me, oh, what's going to happen? Please, don't worry. Our community is very unique, and many people are shocked. We expected people to go to the streets, lighting bonfires, destroying vehicles, shouting. No, that is not who we are. These people don't know us well. As when we feel offended, we feel bad, we keep quiet. Si ndio? Mtaendelea kunyamaza? Keep quiet. Say nothing. And if you feel so strongly you must express yourself, do it through song and dance. Si ndio? Nyimbo tu na kunyama. Kulio kaundu tuwi. Mukire ki na mutikarie. Mwaigua ndwaigua ni ukuhiukirwo ukaina rwimbo. Wacoka ũgeka atĩa? Ũgakira. And that way itakuwa nzuri. The church must remain the conscience of the state, of the nation. Continue talking the truth. Continue telling the congregation the way things are. Hapa niko na viongozi, tuko na Deputy Governor wa Nyeri, Waroe Kenanire, mpigieni makofi. Tuko na baba yao Ferdinand Waititu, the one and only. Tuko na governor alikuwa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Tuko na aliyekuwa mjumbe wa Dagoretti South, Bwana Dennis Waweru. Nimetumwa na Rambirambi na kiongozi wetu Gathoni Wamuchomba.
Mtazamaji, unajua watu wengi walikuwa wanadhani ya kwamba kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua kungezua fujo hapa nchini Kenya, fujo ambayo ingetokana na watu wa Mlima Kenya wakipinga kung'atuliwa kwake kutoka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kinyume na matarajio hayo ni kwamba hali ni tulivu, hakuna fujo yoyote ambayo inashuhudiwa kwa sababu Rigathi Gachagua anawaambia wakuwe na amani. Kung'atuliwa kwake kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto sio mwisho ya uongozi wa watu wa Mlima Kenya. Miaka ni mitatu tu na watakuwa wanaenda tena kwenye debe na watakuwa wanafanya uamuzi mwingine wa kuchagua kiongozi ambaye hatokuja kuwasaliti. Vile ambavyo Rigathi Gachagua amefanyiwa na William Samoei Ruto, anaweza kuja kumfanyia kiongozi mwingine vivyo hivyo endapo huyo kiongozi atakuja kupinga mipango ambayo inafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kumbuka sasa hivi pale Mlima Kenya watu tayari wamemkubali Kalonzo Musyoka kwa sababu ni Kalonzo Musyoka tu ambaye ameweza kusimama imara, hajatengeneza hii serikali ya Kenya Kwanza. Na nimekwambia kwamba Wiper, DAP na Kenya hawajapata nafasi yoyote wakati William Samoei Ruto alikuwa anafanya mageuzi katika ile wizara yake ama katika ile ministry yake ya cabinet. Ni watu tu wa ODM ambao waliweza kufaidika, na kwa hivyo Kalonzo ndiye anaonekana tu anaweza kuwa kiongozi bora akigombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na watu wa Mlima Kenya wako nyuma ya Kalonzo Musyoka sasa hivi, na pia wanataka huyu Rigathi Gachagua aingiane na Kalonzo Musyoka. Wakiingiana tu na Kalonzo Musyoka hivi itakuwa ni rahisi sana kwao kumng'atuka wa 2027, kwa sababu Mlima Kenya ikishikana tu peke yake inaweza kujizolea kura mingi sana zaidi ya zile ambazo walimpea William Samoei Ruto pale mwaka wa 2020 Na sasa haya maeneo mengine nayo yakiungana yaweze kujazia kura ambazo zitamwezesha Kalonzo Musyoka aweze kumshinda William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, na pia uweze kutune on the notification bell ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.